Tamasha la kwanza limeleta manufaa makubwa sana, kwa sababu wakati tunafanya tamasha la kwanza lililofanyika mwezi Februari mwaka huu, idadi ya watalii kwenye hifadhi hii ya Mkomazi ilikuwa 7,000 kwa mwaka. Lakini baada ya tamasha lile, kwa kipindi cha muda mfupi huu, idadi imeongezeka kutoka 7,000 hadi watalii 9,000. Sasa mtaona waandishi wa habari kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha tunahimiza uwekezaji kwenye sekta ya utalii, kwa maana wananchi wa Same na wanaotoka nje ya Same, lakini wawekezaji nje ya nchi waje kuwekeza wilaya ya Same. Tamasha letu la mwezi wa 12 litakuwa na matukio mbalimbali. Tutakuwa na pre-event ambazo zitafanyika. Tukio la kwanza kutakuwa na health tourism ambayo tunasema ni utalii wa afya, na kwamba watu watapima afya zao na kupata matibabu kutoka kwa madaktari ambao watakuwa wameandaliwa kuanzia ile tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 12 2024. Lakini ndugu zangu wananchi wa Tanzania, wakiwemo wananchi wangu wa Same, tunatarajia kuwa na utalii wa usafiri wa treni kutoka jijini Dar es Salaam hadi Same kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Tutakuwa na mabehewa manne huko ndani. Kutakuwa na behewa ambalo kutakuwa na mziki, kuna behewa lingine watakuwa kunakuwa na nyama choma, lakini kuna behewa lingine litakuwa na michezo mbalimbali. Yote hayo ni kuhamasisha utalii kuelekea Same Utalii Festival mwezi wa 12. Tarehe 20 mwezi wa 12 kutakuwa sasa na uzinduzi rasmi wa tamasha katika viwanja vya YMCA, ambapo maonyesho mbalimbali ya bidhaa ya utalii, utamaduni na taasisi nyingine yatakuwepo, na kisha watu watakwenda kutalii mbuga ya hifadhi ya Mkomazi. Tarehe 21 tutakuwa na asubuhi kutakuwa na marathon, mbio za marathon urefu wa kilomita 5, kutakuwa na mbio za kilomita 10, lakini pia na kilomita 21. Na tayari tumeona wananchi tayari wameanza kuonyesha nia zao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wananchi kuja kujisajili mapema ili wasije wakakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo mwaka huu tumeongeza kitu kingine, tumelifanya tamasha limekuwa kubwa kidogo, kwa hiyo idadi ya watu itaongezeka, lakini kutokana na hiki ambacho tumekifanya tunatarajia kuwa na watu 20,000. Kwa hiyo Same itafurika sana, na ndio maana tunahitaji uwekezaji kwenye hii sekta ya utalii ili sasa tuwe na mahoteli ya kutosha, watu wakija kutalii walale Same, waache hela Same, wananchi wa Same waweze kunufaika kiuchumi. Lakini pia tarehe 22 mwezi wa 12 kutakuwa na kwenda kutalii katika mlima Shengena. Jioni tamasha litahitimishwa kwa burudani mbalimbali. Kama mnavyofahamu kutakuwa na wasanii mbalimbali kama tulivyofanya kwenye tamasha la awamu ya kwanza. Wasanii mbalimbali watahudhuria kwenye hili tamasha, lakini watakuwa wameenda kwenye vivutio vya utalii mchana, wametalii, usiku wataburudika mpaka kukuche.